Hii ni Depa Media, mahali unapopata simulizi za kusisimua, maarifa ya kina na burudani isiyokuwa na kifani. Tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu na tunapenda kukuhimiza ujiunge na familia yetu kwa kubonyeza kitufe cha subscribe. Usisahau kupenda na kushirikisha video zetu na marafiki zako, ili tuendelee kukuletea maudhui bora zaidi kila siku. Kila like na share yako inatusaidia kukua na kuleta tofauti. Karibu sana. Historia ya majitu marefu, yanayojulikana pia kama Wanefili au NEPHILIM kwa Kiingereza, yanatajwa katika maandiko ya kidini hasa Biblia na vyanzo vingine vya kale. Wanefili walikuwa viumbe wenye nguvu kubwa, urefu usio wa kawaida, na walihusishwa na hofu na heshima katika jamii za zamani. Historia na chimbuko lao ni hadithi inayosimuliwa katika Biblia, hasa kwenye kitabu cha Mwanzo, sura ya 6, chimbuko la Wanefili. Kulingana na Biblia, kabla ya gharika kubwa ya Nuhu, dunia ilikuwa imejaa maovu na dhambi. Wakati huo, inasemekana kwamba wana wa Mungu waliona binti za wanadamu kuwa wazuri na wakachukua wake miongoni mwao. Wana wa Mungu hawa wanachukuliwa na baadhi ya wanazuoni kuwa ni malaika walioanguka, ambao waliamua kuchukua miili ya kibinadamu na kuishi miongoni mwa watu. Kwa kuungana na wanadamu, malaika hawa walioanguka waliwaweka mimba wanawake wa kibinadamu, na matokeo yake walizaliwa watoto ambao walikuwa wakubwa sana na wenye nguvu kubwa. Watoto hao walijulikana kama Wanefili. Hawa Wanefili walikuwa wanadamu nusu malaika, na walionekana kuwa ni majitu marefu yenye nguvu na uwezo wa kipekee. Wanefili waliishi wakati wa kabla ya gharika na walikuwa wanajulikana kwa uharibifu wao na maisha ya vurugu. Watu walikuwa na hofu nao kwa sababu ya urefu wao na nguvu zao. Katika jamii nyingi za kale, majitu haya yanasemekana kuwa yalikuwa na uwezo mkubwa wa kupigana na kuangamiza, na walikuwa sehemu ya sababu ya Mungu kuamua kuleta gharika ili kuisafisha dunia na maovu hayo. Hadithi inasema kwamba wakati wa gharika kubwa, Wanefili walizama na kufa, na majitu haya yaliangamia kabisa. Hata hivyo, kuna masimulizi yanayoonyesha kuwa baadhi ya Wanefili waliendelea kuwepo hata baada ya gharika, na wakawa tishio kwa Waisraeli katika safari yao ya kuelekea Kanaani. Kitabu cha Hesabu, sura ya 13, kinataja Wanefili kama majitu ambayo Waisraeli walikutana nayo walipotumwa kupeleleza nchi ya Kanaani. Hadithi ya Wanefili imekuwa chanzo cha mjadala mkubwa kati ya wanazuoni, na nadharia mbalimbali zimeibuka kuhusu asili yao. Wengine wanaamini kwamba Wanefili walikuwa watu wa kawaida wenye urefu usio wa kawaida, wakati wengine wanashikilia kuwa walikuwa kweli watoto wa malaika walioanguka. Pia, kuna nadharia zinazosema kuwa hadithi hii ni mfano au ina maana ya kimaadili kuhusu hatari za kuingilia mipaka kati ya ulimwengu wa kiroho na wa kibinadamu. Kwa kifupi, historia ya Wanefili inabaki kuwa moja ya hadithi za kale zilizofunika kwa siri nyingi, na bado inavutia na kuzua mijadala miongoni mwa wasomaji wa Biblia na wapenzi wa hadithi za kale. Baada ya kuzama katika simulizi za Wanafili, majitu makubwa yaliyojulikana kwa urefu wao usio wa kawaida na nguvu zao za ajabu, tunapata fursa ya kufikiria tena jinsi dunia ya zamani ilivyokuwa na jinsi imani na hofu zilivyounda hadithi hizi. Wanafili wanawakilisha sehemu ya kipekee ya historia ya wanadamu, wakionyesha jinsi watu walivyojaribu kuelezea mambo yasiyoeleweka kupitia hadithi za viumbe wakubwa na wenye nguvu. Ingawa hatuna ushahidi wa moja kwa moja wa uwepo wa majitu haya, simulizi zao zinaendelea kuishi katika tamaduni mbalimbali na zinatufundisha kuhusu jinsi binadamu walivyojaribu kuelewa ulimwengu wao wa zamani. Hadithi za Wanafili zinatuacha na maswali mengi, lakini pia zinatufundisha kuhusu mipaka ya maarifa yetu na umuhimu wa kujiuliza maswali kuhusu asili ya mambo tunayokutana nayo. Tunapohitimisha safari yetu katika historia ya Wanafili, tunakumbushwa kuwa historia imejaa simulizi za kuvutia ambazo, hata kama si za kweli, zinaweza kutufundisha kuhusu ubinadamu wetu, hofu zetu, Matumaini yetu ya jinsi tunavyounda simulizi zetu wenyewe ili kuelezea ulimwengu unaotuzunguka. Tukiwa tumejifunza mengi kutoka kwa hadithi hizi, kuendelee kuchunguza, kuuliza maswali na kugundua siri nyingine nyingi zinazojificha katika historia ya wanadamu. Asante kwa kufuatilia hadithi hii kwenye Depa Media. Tungependa kusikia maoni yako na kukaribisha ushiriki wako katika safari nyingine za kuvutia za kihistoria. Asanteni nyote na Mungu awabariki.